Wewe. Order, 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 order.
Na ule jamaa alikuwa amekula nini anafurahi tu 24/7.
Oh,
Ule mloe. Eh.
oh, we madam. Oh, asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Son and the Holy Spirit, Ruto, amen. Mbona mnacheka? Raila mwenye alikufa, Raila the Father, baba ndiye alikufa. Spirit ijakufa. Na Raila the Son ako Bondo anatembea na anaongea. Oh, mimi ni aspirant Orera Ward 2027. Mr. Speaker, Orera Ward. Orera Ward ndio wamenipigia simu. Yes, mimi ni Mwesh. Watu wa Orera Ward ndio wamenipigia simu. Hao ndio wamenipigia simu. Kwa hivyo naenda kusimama huko.
Jamaa yenyewe
Oh, mada ya kwanza Mr. Speaker, nimesikia mada yenu hapa, mada ya TZ.
tafikiria eti rais
Mr. Speaker, mada ya Tanzania hata ifai muongelee hapa, kwa sababu tumekuwa tukilala kwa masikio, na huyo Mama Suluhu Hassan ametupea mafundisho, ametufundisha vizuri sana. Hata sisi pia amepea William Samoei Ruto ujanja. 2027 ikibaki 1 week to election, Rigathi Gachagua ndani. Yes. Hiyo ndio siasa. Hiyo ndio siasa. Kwa hivyo wewe tengeneza bunge yako Githurai 45. Mr. Speaker, hapa Kenya huyo Mama Suluhu Hassan ametupea mafundisho. Ikibaki 1 week to election, Rigathi Gachagua anashikwa, anawekwa Kombol, jela yenye inapatikana Kisumu County. Mwenye atabaki na William Samoei Ruto kwa debe ni Matiang'i. Na Matiang'i tunajua Wakisii tukiiba kura yao kwa ballot box, hakuna Mkisii atatoka. Wako 200,000, wakitoka wanataka waolewe wote. Kwa hivyo wao watatoka. Kwa hivyo 2027 hata Ruto aliwaambia jana. Aliwaambia mimi nilikuwa tu na shida na Raila Amolo Odinga. Ndiye angenipea shida. Lakini kama Raila yuko, hao wengine saa 12 asubuhi nitakuwa nimemalizana naye. Mimi najua William Samoei Ruto hajawahi niangusha. Ikibaki one month to election, mtasikia watu wenye wamesimama hapa Kenya, watu watano si wa Kenya, ni wa Canada. Wataanza kusafirishwa kwao. Kwa hivyo 2027 William Samoei Ruto anapita direct. Na mimi naomba William Samoei Ruto baba yetu, juu tumeona ulikuwa unapenda Raila. Sisi tuko tu na maombi mbili. Maombi ya kwanza, kama ulikuwa unapenda Raila kweli, tunataka utengeneze noti moja ya 500 na uandike Tinga Agwambo, ikuwe na noti ya 500.
Kwambo
Sisi Wajaluo tuende tu withdraw pesa yetu yote yenye kwa bank, tuchange 500 500 500. Mimi nikuwe na pesa ya Raila Amolo Odinga yote kwa mfuko yangu. Kwa hivyo hapo ndio tutagundua ya kwamba Ruto alikuwa ametupenda. Kitu ya pili, nani oya order kidogo. Kitu ya pili Mr. Speaker, sisi kama wafuasi wa ODM tunafurahia sana kwa sababu hao watu wa Mount Kenya wamekuwa wakituhangaisha sana. Hao watu walienda wakati Ruto Uhuru Kenyatta aliungana na Raila Odinga. Walienda wakaiba kondoo yote ya Uhuru Kenyatta. Sasa hii wanazibeba wanazipeleka kwa Raila Amolo Odinga. Si mnaona venye Mungu anafanya kazi? Kwa hivyo kondoo za Uhuru Kenyatta sasa hizi zinaenda Nyanza. Kwa hivyo hiyo ni Mungu. Mimi nawaambia hata 2027 hao watu wanakuanga kama wapo. Mkitaka wapige kura vizuri, muungane nyinyi wote hapa, mtusi wa Kikuyu. Mna watusi hapa wanaenda kupiga kura hapo. Umejua Kikuyu kama wapo. Ukiwafukuza kwa Ruto wanaenda kwa Matiang'i. Mkiwafukuza kwa Matiang'i wanaenda kwa nani? Kwa Kalonzo.
Natembeya.
Tutawafukuza tu hivyo hivyo pole pole mpaka siku moja tustukie wamepigia Oburu Odinga, ndugu ya Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo ikifika 2027 kudili na Wakikuyu ni rahisi. Tunasimamisha tu watu watatu, Natembeya lazima kuwe kwa ballot na Matiang'i lazima kuwe. So ikibaki one month to election, Matiang'i anaenda pale Githurai nini? Pale nini?
Komba.
Pale Gikomba. Anasema mimi ningekuwa tu president, hizi nguo za maiti hazitakuwa zinaingia Kenya. Watatoroka hapo waende kwa nani? Natembeya. Natembeya pia aende Muthurwa. Aseme mimi ningekuwa tu president, hii soko ya Muthurwa napeleka huyo huko nini huko Western. Watatoroka huko waende kwa Oburu Odinga. Kwa hivyo Wakikuyu watu kama wapo. Hao watu unawafukuza wakikuja polepole. Na mimi nataka niambie Wakenya kitu moja. Nataka niambie Wakenya kitu moja. Sisi kama Wajaluo, sisi tuko nyuma ya William Samoei Ruto.
Kabisa.
Na tuko nyuma ya Mama Suluhu. Na mimi nataka kusema hivi, Mama Suluhu ashatangazwa. Kitu yenye imebaki tu ni kitu moja. Nimesikia watu 100 washakufa huko Tanzania. Na kwa hao watu 100, watu wengi ni Njoroge, Kamau, Mwangi. Kwani Njoroge pia anazaliwa TZ? Mimi nataka ati Njeri pia amekufa Tanzania. Mimi nataka niambie Suluhu Hassan, ita business community, watu kama sisi, tukuje huko na marungu. Sisi ndio tunajua kudili na Njeri. Tukuje hapo, nikiona Njeri tunajua kuwajua na sura. Nikiona tu mtu mwenye kuna koti kubwa inakaa imebeba simiti kilo 50, rungu kwa mwili. Nikiona msichana mwenye kuna mapua mrefu kama mapua ya muhindi, mawe kwa kifua, tunawajua. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wakenya, watu wa Mount Kenya wasiende kusumbua watu wa Tanzania. Murudi hapa mpigane na Ruto. Tanzania kuna Ruto. Mulikuwa mnasema ati yo Raila ndiye alikuwa anawazuia kukaa kwa kiti. Ati nyinyi ndio mnajua kuweka president na mnatoa. Mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya, toweni Ruto ni watambue. 2027 mkitoa Ruto, mtajua kwa umbwa ni nje.
Jovi.
2027 wakitoa Ruto, watajua kwa umbwa ni nje. Na sisi kama Wajaluo, si tuko kwa serikali ndani. Ndani. Na mwenye atajaribu kututoa kwa serikali, huyo mtu si Mjaluo, huyo ni Mkanada.
Jovi.
Kwa hivyo sisi tunashukuru William Samoei Ruto sana kwa kazi yenye anafanya. William Samoei Ruto amesema anaenda kututengenezea noti ya Raila Amolo Odinga.
Ogwambo.
Kwa hivyo tuko na noti ya Gwambo by December. Kwa hivyo sisi tuna support William Samoei Ruto 100%. Nimemalizana na hiyo.
Jovi.
Oya, nani?
Jovi.